Leo ndo siku yenyewe ambayo tulikuwa tunasema ni siku ya bonanza, siku ambayo TIA inaikaribisha mwaka wa kwanza certificate, diploma pamoja na bachelor ambao wamefika hapa. Lakini tupo na mheshimiwa hapa kidogo atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia anatuambia anafanya kitu gani kutokana na mavazi aliyovaa. Bwana, sasa hizi?
Nzuri tu, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Marobe, Mr. Marobe.
Mr. Marobe. Ni kama nani hapa TIA?
Mimi nafundisha hapa TIA masomo ya uhasibu.
Masomo ya uhasibu. Lakini leo tumeona kuna kitu ambacho umekifanya ni cha ajabu sana ambacho kinaweza ikawa cha kuwashangaza wengi sana. Ni nini hasa kile ambacho umekifanya?
Ile inaitwa taekwondo.
Inaitwa taekwondo.
Taekwondo.
Profession yake yani vitu
Kutokea Korea Kusini, asili yake ni Korea Kusini. Natumia zaidi mateke kuliko ngumi.
Na ni kwa muda gani toka umeanza kujifunza hichi kitu?
Tangia 2002.
Tangia 2002.
17 sasa hivi.
Miaka 17 unafanya. Mpaka sasa hivi una kikundi ambacho unacho cha watu wangapi?
Kikundi changu sina kikundi, lakini nilikuwa na kikundi Makongo Juu. Sasa baada ya kuhama lakini bado na train nao mara moja moja. Hii kwa sasa hivi sina kikundi kwa sababu ya muda. Masuala ya muda yananibana.
Lakini personal wewe mwenyewe uko fit?
Vibaya mno.
Kinoma noma.
Balaa.
Kwa any time unaweza ukaswitch yani karate.
Muda wote njooni 10, 20 wala ina shida.
Vijana tunaweza tukawashawishi vipi kuweza kushiriki mchezo kama huu hapa?
Vijana inabidi washiriki, msikalili mchezo ni mpira wa miguu tu. Njooni mchezo michezo hiyo. Unakuwa unajiamini hakugusi mtu.
Na wanafunzi wa TIA unawaambia nini?
Wajifunze hii michezo. Kwanza una create discipline. Unakuwa na discipline kwanza ya hata maisha.
Kama wanahitaji kukufuata labda kwa ajili ya mafunzo.
Wanitafute tu. Niko ofisini pale, nitafute namba yangu wanayo, waziri wa mchezo wanayo, wanitafute. Tuunde kikundi watafanya mazoezi hapo.
Asante sana kwa time yako.
Asante, asante.